Siku chache baada ya tetesi za ulanguzi wa binadamu kwa ahadi ya ajira nchini Urusi kuibuka, familia moja kaunti ya Busia imejitokeza kuhusu kupotea kwa jamaa yao. Familia hiyo inasema mwanawao ambaye ni mwanajeshi wa zamani wa KDF aliondoka nyumbani mwezi Mei mwaka huu kuelekea Urusi baada ya kuripotiwa kuajiriwa na watu wanaoaminika kuwa na uhusiano na majeshi ya Urusi. Hadi sasa hawajasikia lolote kumhusu, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Imekuwa ni miezi mitano ya hofu na sintofahamu kwa familia ya Oscar Agola Ojiambo anayeripotiwa kusajiliwa na maajenti wanaoaminika kuwa na uhusiano na majeshi ya Urusi. Familia inasema mwanao, mwanajeshi wa zamani wa KDF, aliweka bayana ari yake kusafiri nchini Urusi kujiunga na majeshi ya huko baada ya kuelezwa na ajenti mmoja humu nchini kuhusu usajili huo.
Lakini akanijulisha kwamba yeye amepata kazi Russia na kwamba ana prepare makaratasi kuondoka kuelekea Russia.
I'm sure he was recruited to the Ukraine-Russian war because the last call he made, he said he was waiting to be taken to the front line.
Wasiwasi wa familia hii ni aliko mwanao, hasa taarifa za Wakenya zaidi kuripotiwa kutoweka na wanajeshi wa Urusi walio kwenye vita na Ukraine.
Na akanitumia tena picha nyingine. Sasa picha hii alikuwa na wenzake wengine wakiwa wamevaa nguo za jeshi.
Kulingana na agent, aliniambia anaambiwa kuna wenye wametorokea kwa vichaka, kuna wenye wamesurrender the other side of Ukraine na kuna wenye wamekufa.
Ni wiki jana tu ambapo Mkenya mwingine aliokolewa akiwa kwenye mstari wa mbele wa vita vya Urusi na Ukraine. Katika taarifa, katibu wa masuala ya kigeni Daktari Korir Sing'oei alithibitisha akisema Kevin Kariuki alikuwa amenaswa na majeshi ya Ukraine. Hofu ya familia ya Oscar ni huenda mwanao amekumbana na hali sawia.
They can be able to get the agent so that we just need closure.
Haya yanajiri huku Edward Kamau ambaye ni mshukiwa mkuu katika kesi ya ulanguzi wa binadamu inayohusisha madai ya kuajiri Wakenya katika jeshi la Urusi akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuhakikishia mahakama umuhimu wa kuendelea kumzuilia.
Myself today, as an advocate, I can live here and be recruited to go and be an advocate in South Africa, in Russia. Will anybody arrest the person who has recruited me to go and practice in Russia? That is the concept that the court has agreed with us.
Kamau anadaiwa kuwa alihusika kwa kuwaficha Wakenya 22 katika eneo la Great Wall Gardens Athi River tarehe 24 mwezi jana. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.